ولبست ثوب الحزن فيه مواسيا آل الرسول الأكرمين بمأتمي ثم انثنيت إلى الهلال مخاطبا بك يا هلال، بك يا هلال هوى ابن بنت محمد. ألا لعنة الله على الظالمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين. الحمد لله الذي رفع الغشاوة عن قلوب أهل الوداد وهداهم بنوره إلى طريق الفلاح والسداد، وزكى نفوسهم عن الميل إلى الدنيا المؤدي إلى زيغ الاعتقاد، وأحياهم بذكره حتى ظفروا بعز المعرفة ونيل المراد، وكل ذلك بمتابعة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وآله المبعوث إلى كافة العباد، وعلى آله الطيبين الطاهرين الأتقياء وصحابته المنتجبين الأكرمين الأمجاد. Ndugu hadhira, akina baba na akina mama, wakubwa kwa wadogo, kabla sijaingia ndani ya maudhui yangu ya leo na kutabaruk na majlis za Abi Abdillahi al-Hussein, nianze kwa maamkizi ya Kiislam, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabih ba'da a'udhu innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, si vinginevyo bali ni hivi, wale wenye subira watalipwa ujira wao na Allah subhanahu wa ta'ala pasina hisab. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndani ya mazungumzo yangu ya dakika 30, mada niloichagua kuizungumzia usiku huu Nikiwa na taasa na haraka ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, lakini pia nikiamini ya kuwa vikao hivi tunavyovikaa vya kumkumbuka Abu Abdillahi al-Husain ni vikao vya mafunzo, ni vikao ambavyo tunapomaliza kila kikao kimoja tutoke na funzo kwamba sisi twajifunza nini kutokana na haraka iliyotendeka miaka 1300 na hizo namba ambazo unazijua wewe, takriban 82 katika karne 13 na tuko ndani ya karne ya 14. Kwa nini kisa hiki kiwe ni chenye kudumu? Ni mambo gani ambayo twaweza kufaidika nayo kutoka kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam? Bila shaka kuna mambo mengi, na ndiyo maana mpaka leo au mpaka kiyama yasimama hauwezi kumaliza darsa ambazo waweza kujifunza kutokana na haraka ya Abi Abdillahi al-Husain. Na mimi nikaona nichague mada fupi ambayo kwa fikra yangu ya nasibiana na sisi ambao twalenga kuingia katika kuielekeza jamii, kuisimamia jamii, kuifundisha jamii, lakini pia kuweza kuwaongoza watu katika njia ya Abi Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Mada yangu unwani yake inasema al-khasaisu al-qiyadiyya lilhusaini alayhi salam. Tutazungumzia sifa maizi za kiutawala za al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalam, na liweni darsa kwetu sisi na kwa yeyote yule ambaye ataka kuyatawalia mambo ya watu, ataka kuwaongoza watu na kuyasimamia ya watu, lakini pia ambaye ataka kuongoza watu kufata ile njia alokwenda nayo al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tutaisoma shakhsia hii katika baadhi ya malamihu za shakhsia yake upande wa utawala. Nina nukta sita ambazo nitazieleza katika hili, ambazo kila kiongozi, man nasaba nafsahu imaman linnas la budda an yatahalla biha. Nukta ya kwanza ambayo twaiona katika haraka ya al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalam ni quwwatul irada. Quwwatul irada utaiona inathibiti tangia manuizi ya safari kutoka ndani ya mji wa Madina kuelekea Makka na kutokea Makka mpaka Karbala, lakini pia mpaka dakika ya mwisho wamuona al-Imamu al-Husain utashi wake na alichokipanga hakubadilisha na wala hakutetereka. Na ajib ni kwamba tangia mwanzo wa safari yake kuondoka Madina alikuwa anajua safari yake ni safari ya kifo. Tokea anamuaga babuye ndani ya ndoto, na Mtume akamwambia man raani faqad raani, anatuambia Mtume fa inna shaitana la yatamathalu bi. Imamu al-Husaini amuona babuye, amweleza, amwambia inna laka karamat lan tanalaha illa bishahada, hakika wewe una heshima kubwa, una utukufu mkubwa, una karama kubwa, hautoifikia hiyo daraja isipokuwa ni uipate shahada. Wamuona anapofika ndani ya Makka, Na anapoondoka katika mji wa Makka anawaambia watu wanaomshauri aendelee kubaki, hasa wali wa Makka, alimwambia kwamba wewe amani unayonipa haiwezi kulingana na amani ambayo ananipa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakamshauri wengine kwamba hili unalolifanya litapasua umoja wa Kiislamu. Al-Imamu Al-Hussein akawaambia, umoja ambao umekusanyika katika dhalal ni wajib kwangu kuweza kuubomoa. Akawaambia, li amali wa lakum amalukum, akawaambia mna kazi zenu na nina kazi zangu. Lakini akawaeleza kuhusiana na akina mama wawapeleka wapi, akasema shaa Allahu an yarani qatilan wa shaa Allahu an yarahunna sabaya, Mwenyezi Mungu amependa nione nikiwa nimeuliwa na hawa waonekane wakiwa ni mateka. Kwa hiyo huwezi kusema Imamu al-Hussein alikuwa na matarajio ya kuishi. Alikuwa ana safari ya maisha baada ya maisha ya dunia, kwani yeye hakufa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Lakini madha arada al-Husayn? Arada an yahuzza a'maqa qulubina wa an yuqidha dhamira almuslimin anna alhaqqa la yu'mala bih walbatila la yutanaha anhu. Imamu al-Husayn alibaki na msimamo ule kwa sababu ilifika wakati wa kukhayir baina ya Uislamu na Imamu Husaini ni kipi kilichokuwa bora zaidi. Ikamdhihirikia Imamu al-Husayn kwamba al-Islamu aula minhu, Uislamu ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo lazima aimwage damu yake ili Uislamu huu ambao ni bora zaidi uweze kubakia. Na lau ukifaradhisha al-Imamu al-Husaini ni bora zaidi kuliko Uislamu, maana yake hakutakiwa kutoka na akauliwe. Utakuwa umemkosoa al-Imamu al-Husain kama walivyofanya hawa akina Ibn Taymiyyah na wengine wasioelewa maana ya Uislamu asili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yatutosha katika nukta ya kwanza ya quwwatul irada, twaona alipopata taarifa ya kuwa katika eneo linaloitwa Safah, alipopewa taarifa na Farazdaq ya kuwa watu wa Kufa washabadilika na tayari nyoyo zao bado ziko nawe, lakini panga zao zishakugeukia. Imamu al-Hussein aliendelea kuambia wafasi wake ya kuwa tuelekeako hakuna anayepona. Fadifa'u yaumaidhin kana difa'an damawiya, kulinda Uislamu zama hizo ilikuwa ni kuimwaga damu, na hakuna anayepona anayeamua kwamba awe na al-Imamu al-Hussein. Quwwatul irada, anaona kwamba kufa ndiyo saada na ndiyo furaha yake kuliko kuishi na madhalimu katika mgongo huu wa ardhi. Ala wa inni la ara ashaban abarra wala awfa wala khairan min ashabi, na mimi sioni tokea yuko kijana mdogo amewashuhudilia masahaba wa babuye namna gani walivyokwenda vitani, namna gani wengine walikimbia, namna gani wengine waliukata msafara, namna gani wengine waliasi amri yake ndani ya vita, lakini hawa hakuwahi kuwaona, hawakuwahi kupatikana masahaba waliokuwa imara Kama masahaba wa al-Imamu al-Hussein, na hiyo ni kwa sababu kiongozi wao alikuwa pia imara zaidi, lakini pia alifanya tamhis, aliweza kuwapambanua watu hawa. Mtume hakuwaeleza kwamba nyinyi mnakokwenda hamrudi. Imamu al-Husaini aliweka wazi ya kuwa hakuna anayepona, hakuna matarajio ya kurudi, ushindi wetu ni kufa. Kwa hiyo utaona masahaba wa Imamu al-Hussein kanu ala qalbin wahidin wa niyatin wahida wa hadafin wahidin, walikuwa na moyo mmoja na nia moja, lakini na lengo moja. Hii ni misingi ambayo unapoasis haraka yoyote, hakikisha mloasisi pamoja haraka hiyo, nyote mnaelewa malengo yenu, nyote mna nia moja na nyote mna moyo mmoja wa kulielekea lile ambalo mmeliasisi. Ikiwa hampo hivyo, mtakuwa ni katika masadiq za aya watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Nukta ya pili, al-ibau ani dhaimi, ni kuikataa dhulma. Aldhaimu maanahu aldhulmu walidhlal wa jamuhu layumun, kuikataa dhulma. Na huu ni msingi ambao hauchagui dini, hauchagui kabila, hauchagui taifa wala rangi. Kuikataa dhulma. Ni wangapi wadhulumiwa katika ulimwengu wetu wa leo? Sisi tumechangia nini katika kuiondosha hiyo dhulma? Tumetoa maoni gani kunako yanayoendelea katika kona mbalimbali ya kuwadhulumu watu? Tumemfata vipi al-Imamu al-Husaini kuikataa dhulma katika mujtamaati zetu? Dhulma kwa maana yake pana, hatuna wakati wa kuifafanua. Imamu al-Husaini akutana na Ibnu Daiya, mtoto ajinasibishaye na baba asiyekuwa babaye, aitwa Ibnu Daiya. Anasema, ala inna daiya wabna dai qad rakaza baina ithnatain baina sillati wadhilla wa hayhata minna dhilla, kwamba hakika huyu mtoto wa nje ya ndoa ameweka mambo yake baina ya khiari mbili, baina ya kunichomolea panga na akaniua kwa mapanga, au nijidhalilishe na nimnyenyekee mtu huyu. Wa hayhata minna dhilla, yani ba'udat anna dhilla. Hakuna Muislamu aruhusiwa kujidhalilisha mbele ya mtu mwenye kiburi, mbele ya dhalimu, mbele ambaye yule ambaye anadhihirisha machafu na kuyatangaza. Haruhusiwi Muislamu kujidhalilisha mbele yake, na akijidhalilisha na kukubali, maana yake ni sawasawa amekubali kinachotendeka kiendelee kutendeka. Faqad radiya an yu'sa Allah, atakuwa ameridhia Allah aendelee kuasiwa. Imamu al-Husaini anasema ya aba Allahu dhalika wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu halikubali hilo na wala halikubali mtume wake na wala halikubali muumini yeyote kuweza kudhalilishwa. Waumini baadhi yao kwa baadhi, Mwenyezi Mungu asema adhillatun lilmu'minin a'izzatun 'ala alkafirin.
Muumini kwa muumini ni wenye kuhurumiana, ni wenye kwenda sawa, lakini ni mkali kwa makafiri, ana heshima kwa kafiri. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wassalam akaeleza wahujuru tabat wa tahurat wa nufusu abiya min an nu'thira ta'ata al-li'am ala masari'i al-kiram. Lakini yasema pia na nafsi hizi ambazo zakataa dhulma na udhalili haziwezi kujinyenyekeza na kujiweka chini ya huyu dhalimu ambaye ni muovu alopinduka mipaka, na tukamtanguliza juu ya kuweza kuwatoa watu walotoa thamani za roho zao na kufanya biashara kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyoashiria inna Allaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an waman awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzul 'azim. Hii ni katika Tauba 111. Ningeomba watu wairejee waone biashara ambayo naizungumza ilifanyika baina ya hawa ashabu al-Husain na al-Imamu al-Husaini na Mola, ambayo ni biashara kubwa. Ni ipi? Waliuza nafsi zao, thamani yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta namba 3 kulingana na wakati ni ashajaa. Twauona ushujaa wa al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalam ulivyokuwa ni wenye kubarizi katika kila hatua aloipiga, bali hata anapopokea taarifa za msiba wa nduguye na safiri wake, yani balozi wake, alipokea msiba huo na kuutangaza mbele ya watu, lakini pia akiwa awapa msimamo ule ule kwamba wote tuelekee katika kufa, lakini ambaye anaona hawezi kuambatana nami katika hili, basi naondoke na mimi sina dhima na yeye. Shajaa inadhihiri pia pale anapokuwa akipambana yeye vitani, lakini pia anapoweza kuipata nguvu ya kupambana baada ya kuona masahaba wake namna gani walivyouliwa, watoto wake namna gani walivyouliwa, lakini bado akawa ana nguvu ya kuweza kuingia na kupambana. Yaonyesha ushujaa wa hali ya juu. Innakum ta'lamuna kama ya'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Allah sema mwaumia kama wanavyoumia, lakini mna mnachokitaraji kwa Allah wasichokitaraji. Katika siku hiyo ya 10 Al-Imamu Al-Hussein, unaona dakika za mwisho hawa Mashia wa Yazid walipoamua kwamba vita yao wataiendesha kwa hatua nne, walianza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza walioifanya ilikuwa ni kushambulia kwa mishale ilomiminika kama mvua. Baadhi ya muarikhuna wanasema hakubaki katika masahaba wa Imamu al-Hussein isipokuwa aliguswa, na wengine walipoteza maisha katika lile shambulio la kwanza. Baada ya kuiona ile mishale ikija, hakuambia chukueni njia zenu, aliwaambia qumu rahimakumullah, haya sasa simameni, rehma ya Allah iwe nanyi, muda umewadia kuelekea katika ahadi yetu. Ila almauti alladhi la budda minhu, simama na mwelekee kifo ambacho hakina namna ya kukikwepa, lazima kitukute. Fahadhihi siham, hiyo mishale muionayo, rusulul qaumi ilaikum, hii ndo message, ndiyo jumbe Za wale watu ambao wako hapa kwa ajili ya kukupelekeni peponi. Waqamu ilaiha liyujibu nida, na masahaba wal Imamu al-Hussein walisimama bila kurudi nyuma na wakaweza kujibu wito. Kwa nini? Kwa sababu ya taharatul qalbi wal aqli, kwa sababu ya utahara wa nyoyo zao na akili zao, lakini pia qanaa, alqanaatu bilqadhiya, walikinaika na qadhiya ambayo yaenda kutokea. Kwa hiyo twaona njia ambazo walizitumia hawa ni nne. Njia ya kwanza ilikuwa ni ya kushambulia kwa mishale ya pamoja kama mvua, na lengo ni kuweza kumdhoofisha, lengo ni kumtia hofu, lengo ni kutia hofu kwenye nyoyo za maswahaba, na lengo ni ili Imamu al-Husaini aweze kujisalimisha. Hatua ya pili walioifanya ni kufanya insihab, kuacha kushambulia kwanza, ili waweze kuona kwamba ile pigo walolitoa linatosha ama halitoshi, limeathiri ama halijaathiri. Wakatoa ujumbe wasemaje sasa? Al-Imamu al-Husaini, uko tayari kufanya istislam? Imamu al-Husaini akawajibu, ama wallahi la ujibuhum ila shay'in mimma yuridun hatta alqa Allaha mukhlabban bidami. Asema namwapia Allah subhanahu wa ta'ala, sitowakubalia katika kile wanachokitaka mpaka nikutane na Mola wangu nikiwa nimetapakaa damu. Hiyo ni nukta namba tatu, ushujaa kwa kiongozi ambaye ameamua kupeleka haraka ya kutangaza madhhab ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam. Lazima aelewe inna tariqana shauka, njia yetu hii ni ya miba. Waonaje mtu akitembea katika njia iliyojaa miba mikubwa na midogo, ni namna gani atembeavyo? Atembea kwa tahadhari zote. Hatusemi unapokuwa na haraka usiwe na tahadhari, la, lazima uwe na tahadhari ile miba isikuchome. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwa hiyo hadhari zote ni muhimu, lakini pia na kuweza kuwa na ushujaa kubainisha kile kinachotakiwa kubainishwa ni muhimu sana. Sifa namba 4 ni as-sarahatu walwuduhu, kuwa muwazi na mwenye kuyaweka wazi mambo na kuyabainisha. Kulingana na muda, nukta hizi nitaziashiria kwa sababu muda wangu naona unaelekea ukingoni. Na iashiria hii nukta, ukitaka kuiona chukua picha. Wewe una mtazamo tofauti na mtazamo wa kiongozi fulani na mtazamo wa rais wa nchi. Wamekujia mawakili wake au wawakilishi wake, wakuuliza una rai gani kunako huyu mtawala, wamkubali ama haumkubali? Na wewe wajua kwamba ana nguvu zote za kuweza kufanya chochote. Watu wengi huweza kukwepa kusema kile anachokiamini na msimamo wake ni upi. Imamu al-Husaini twamuona kwanza ajitambulisha, ya amira almu'minin, inna ahla baiti an-nubuwa wa ma'dinu ar-risala wa mukhtalafu al-malaika wa mahallu ar-rahma bina fataha Allahu wa bina khatam. Anajitambulisha yeye ni nani. Sifa hizi na imani wanaokuja watazieleza kulingana na uchache wa muda. Nieleza alichokieleza kunako mpinzani wake. Wayazidu rajulun fasiqun, huyu ni mtu mwovu alochupa mipaka. Sharibul khamr, ni mlevi mnywa pombe. Qatilun nafsi almuhtarama, ni mwenye kuwa nafsi zisizokuwa na hatia. Mu'linun bilfisq, Mwenye kutangaza uovu wake aufanyao. Wa mithli la yubayi'u mithlah, mfano wangu mimi hampi mfano wa Yazidi bai'a, kiapo cha utii. Imamu al-Husaini hakusema wa ana la ubayi'u Yazida, akasema wa mithli la ubayi'u mithlah. Hili latosha kuwa ni muhadhara kamili wa kuzungumzia falsafa wa mithli la yubayi'u mithlah. Alofanana na Husaini katika nini? Alokuwa kama al-Imamu al-Husaini katika kitu gani asiweze kumpa mfano wa Yazidi? Hii ni ishara kwamba zama zote kuna watu ambao wamumathili Yazid na zama zote kuna watu watakaomumathili al-Husaini alayhi salam, na hawa lazima wajiandae kuyapokea maudhi mbalimbali, kupokea kero mbalimbali, kupokea kila aina ya adha, kwa sababu njia hii haiepukani na adha za watu. Lakini madamu wataraji ujira wa Allah na wafanya kwa ajili ya Allah, Imam asema hawana alayya ma asabani annahu bimar Allah, yalonipata yote ni mepesi kwa sababu yako mbele ya uono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya tano ni as-salabatu fil haqqi, kusimama kidete kwa ajili ya kuitetea haki. Haki ni nyingi. Kuna haki za watu binafsi, kuna haki za mujtama, kuna haki za taifa kwa daraja yoyote ile iwavyo, kuna haki za kifamilia, kuna haki za mtoto kwa baba na baba kwa mtoto. Kuna haki mbalimbali ambazo zavunjwa na haki hizo hazijapata wa kuzitetea na kuzisimamia. Kwa hiyo Imamu al-Hussein kaannahu yuridu an yahuzza a'maqa qulubina biqawlihi ala la tarawna ila alhaqi la yu'malu bih, hamuoni kwamba haki haitendeki, wa ila albatili la yutanaha anhu, na kwamba batili haikataziki, haiachwi. Liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi muhiqqan, basi na mja apupie na kutaka kukutana na Mola wake akiwa ndani ya haki. Nimeashiriwa dakika 5 zimebaki niweze kumaliza na nukta ya mwisho ya sita ambayo ni as-sabru, ni subra ambayo iliweza kushamili tangia mwanzo wa safari mpaka mwisho anapofika al-Imamu al-Hussein katika lahadha za mwisho zadhihirisha ni namna gani alivyokuwa akijipamba na subra. Wakati huo al-Imamu al-Hussein alipobaki peke yake, jaa ila al-maidan wa nadhara ila juthathi ashabihi wa hum kal-adahi mujazzarina ala rimali al-ardi fasaha bi'a'la sawtihi. Imamu al-Hussein alipobakia peke yake katika uwanja ule, alikuja katika viwanja vya mapigano na kutizama wale masahaba wake walivyokuwa wameuliwa na kutawanywa juu ya ardhi, mujazzarin. Akanadi kwa sauti ya juu, ya Muslim ibn Aqil, ya Hani ibn Urwa, ya Habib ibn Mudahir, ya Zuhair ibn al-Qain, ya Yazid ibn Muhajir, ya Burair, ya abtal as-safa wa fursan al-hayja, ma li unadikum fala tujibun. Imamu al-Husaini awaita masahaba zake wamnusuru dakika za mwisho, ambia mali unadikum fala tujibun, kwa nini mimi ninawaita hamwezi kunijibu? Wa ad'ukum fala tasma'un, na ninawaita hamwezi kunisikia.
Aniyamun antum arjukum tantabihun, je, nyinyi mmelala? Nyinyi mmelala? Naomba muweze kuamka na kuzinduka. Am halat maniyatukum duna imamikum fala tansurun, au kifo kimewatenganisha na imamu wenu hamwezi kumnusuru. Hadhihi nisau rasuli lifaqdikum qad alahunna nuhul, hawa ni wake katika nyumba ya Mtume, kwa kuwakosa nyinyi wameweza kupaza sauti zao kwa kilio. Faqumu an naumikum ya kiram, akasema muweze kuamka kutokana na usingizi mliokuwa nao enyi watukufu. Wadfa'u an hurami ar-rasul haulai tughati liam, na muweze kukitetea kizazi cha Mtume kutokana na hao waliochupa mipaka waovu. Thumma taawaha biftija'in wa qal walakin sada'akum Allahu raibul manun wa ghadara bikum ad-dahru al-kha'un wa illa lama kuntum an nusrati tuqassirun. Ninyi mmeweza kuondoka, mmekufa na mmesalitiwa, lakini pia mngekuwa hai msingeacha kuninusuru. Wala an da'wati tahtajibun, na msingeweza kuwa mbali na wito wangu kuitikia, msingezuia kuitikia wito wangu. Faha nahnu bikum muftajaun wa bikum lahiqun, na sisi tutakufateni. Wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Thumma saha birafi'i sauti hal min dhabin yadhubu an hurami rasulillah, hal min muwahhidin yakhafu Allaha fina, hal min mughithin yarju Allaha fi ighathatina. Walamma saqata ala al-ardi kana yaqul, alipodondoka juu ya mgongo wa ardhi akasema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, na akiwa achukua damu yake inayotiririka kutoka kwenye majeraha yake akirusha mbinguni na kusema hawana alayya ma nazala bi annahu biaini llah, kwamba lilonifika limekuwa ni jepesi kwangu, kwamba liko kwenye uono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akipaka kichwa chake damu yake na uso wake na mikono yake kama vile yuko anatawadha, akisema Allahumma inni ashku ilaika mimma yuf'al bibni binti nabiyik. Kisha asema, ee Mola wangu, na kushtakia kinachofanywa kwa huyu mtoto wa binti ya mtume wako. Wayudhifu wa huwa yatatallau ila samaa hakadha alqa Allaha wa jaddi rasul Allah, kwamba hivi ndivyo nitakavyoenda kukutana na Mola wangu na babu yangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin.